Yake ni kubwa,
Daraja
daraja yake ni kubwa. Ukimrisha mwenye mzigo mzito aliosuibiwa na uzito, bila shaka sadaka yako. Mimi nataka kusema tuwe na tabia ya kutoa, lakini pia mara nyingine ni muhimu kulenga tunatoa wapi. Wewe huwezi kusema ni mtoaji na wakati unatoa kwa wenye nacho tu, wale ambao hawanacho, wale ambao hawanacho wanakufa njaa. Wallahi, mbele yangu niko na Sheikh Qatani, nipo pamoja na Sheikh Haidar. Mimi jana niliwapigia simu mashekhe wangu vipenzi hawa, ni Sheikh lakini ana athari ya ulemavu wa macho pia, lakini pia hayuko single, ana familia inamtegemea. Kuna mambo mengi wanategemewa, kusomesha, kuvaa. Basi angalau hayo yashindikane, lakini isishindikane khidma hasa ya chakula. Nazo meseji hapa, nazo meseji za Sheikh Qatan, nazo meseji pamoja na za Sheikh Haidar. Sheikh Haidar bana, samani nasema hili. Jana naambia Sheikh Haidar, nataka muje tukae tuongee na Waislamu kuhusiana na hali na maisha yetu. Sikumwambia hata tunaongea nini. Nilimwambia hivi Sheikh Haidar jana, Sheikh uje, lakini nakuomba usishibe sana ili tuje tule pamoja. Alichokisema Sheikh Haidar akanambia sawa, lakini hebu jitahidi mdogo wangu, kama anavyoniitaga, anaitaga bwana mdogo, hem jitahidi na sisi leo angalau tuwe miongoni mwa binadamu tuliopata riziki. Nikamwambia sasa hivi, sasa hivi.
Kabisa.
Lakini pia niliongea na Sheikh Qatani, alinitumia message, yeye anaamini kama pengine imenikwaza, bali ilinisisimua. Maana yake Sheikh Qatani asema kama uko na wanao basi hebu tufanye na sisi sehemu hiyo. Na wala si kwamba Sheikh Qatani ataka gari la kutembelea, ataka afungue maduka makubwa. Wallahi ni kitu ambacho ni lazima kwa mwanadamu, ataam, chakula. Sasa wameona Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Ni kweli tuliomba nyumbani katika kipindi cha Ramadhani, alhamdulillah mmetusaidia, lakini mimi nataka kuomba msaada wa moja kwa moja, kwa sababu kuna mtu jambo hili hata akitoa ile chakula ya mwaka mzima anaweza, si mwaka mzima, hata miaka 10. Naamini kumiliki gari ni jambo kubwa, lakini sasa naanza kuamini mtu anaweza akawa pia na kipando, alafu kile kipando pia kinaoza uani wala hana matumizi nacho. Inawezekana kabisa. Sasa ndugu zangu Waislamu, na mnaotusikia na hata wale ambao si Waislamu, wallahi alazim, mimi nimewaita mashehe ni wakirimu mbele yenu tupate chakula cha pamoja na familia zao, lakini na nyinyi mnataka kusemaje juu ya mashehe hawa? Angalau kila mmoja tu nimpe japo dakika tano tano, japo risala hii ishatosheleza. Hebu waseme wenyewe, waseme wenyewe, kwa sababu habari kuona live si kama kupewa habari. Tuanze kidogo na Sheikh Haidar aseme maneno kidogo japo dakika 5, alafu tukirimiane. Sheikh Haidar tutafanya takrima ile nitakayoiweza kwa leo, na Sheikh Qatani nitafanya takrima hii, lakini Waislamu nataka kusema, narudia tena maneno, hichi ninachokifanya hapa leo mimi natoa si kwa sababu eti mnipe mimi, hapana, la hasha wakalla, isipokuwa naamini pia ni njia ya kuhamasisha ili mwashike mashekhe, ni njia ya kuhamasisha. Hilo la kwanza. La pili, pamoja na kuhamasisha, hichi chenyewe hiki nimeomba dua zangu kwamba leo akifika Sheikh Haidar hapa tukala kwa pamoja, nikafanya takrima yake angalau ndogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utanipa nini, utanipa kadha kadha. Tunafanya madhambi, Tunamkosea Mwenyezi Mungu, tunapata majanga, tunapata misukosuko mbalimbali, tunasafiri na vyombo vya angani, vya majini. Kuna sababu nyingi za sisi kupata maafa bila kutarajia. Sasa kupitia jambo hili basi kirimu watu wenye haja. Kirimu watu wenye haja, Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Sheikh Haidar, hebu sema na wewe pengine na kuzushia yale ulionaambia, pengine sema kwa sababu ni shekhe wao na wenyewe wanajua. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji popote pale mlipo duniani, kama alivyozungumza mdogo wangu Bwana Uthman Michael, hakika sisi ni wahitaji ndugu zenu. Wahitaji sio wahitaji wa jambo moja, lakini binadamu akose yote atakayokosa, lakini chakula ndio mtihani mkubwa zaidi. Kwa hiyo alichokisema ndicho hasa alichotakiwa kusema na ndicho anachokifanya wakati mwingine. Sisi wakati mwingine humwendea yeye na humwambia kabisa, bwana, kati ya watu ambao tunawaendea kwa haraka au kwa upesi na bila woga ni wewe. Lakini sisi kama binadamu kuna wakati pia tunajisikia vibaya kumwendea kila mara kila mara, lakini ile siku ambayo simwendei au simwambii haina maana niko sawa, bali kama inavyosema maneno ya Kiswahili kwamba uso umeumbwa na haya, lakini matatizo kwa kweli ni makubwa, changamoto ni kubwa. Tumeshazungumza mara nyingi, tumesharudia mara nyingi, bali kwa wale ambao labda ndio kwanza wanatazama sura hizi wafahamu tu kwamba sisi mara kwa mara tumekuwa akitusaidia ndugu yetu hapa, mdogo wetu hapa, na hata nyakati nyingine tunamwambia kabisa, wewe bwana usituache, wewe ndio mlezi wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, alichokisema ndio sahihi. Hali za nyumbani si nzuri, mazingira ni magumu, changamoto ni kubwa. Mnafahamu maisha ya mtu ambaye kapungukiwa na viungo, hususan macho. Kishasimamishwa macho kuwa hayafanyi kazi, basi mambo yako mengi yamesimama. Utafanya kazi gani? Utafanya kazi ya nani? Utakwenda wapi? Kila utakapoonekana popote pale, lazima macho wewe umeazima kutoka kwa mwenye nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunawaomba kwa hisani zenu, kwa heshima na taadhima, popote pale mlipo, msichoke na kujitahidi kutusaidia. Sisi shughuli yetu kubwa tunayoifanya si nyingine bali ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Kupita huku na kule kuwaeleza jambo la Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa Qur'ani na vitabu vingine vilivyotangulia, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuwahamasisha watu kumjua Allah, kumjua Mtume, kuacha maovu na kushika mema. Hii ndio kazi yetu. Lakini inapofikia swala la mahitaji, hatuna jinsi. Ndugu zangu, popote pale mlipo, shikweni na hamu na huruma, ili tu ndugu zenu tuweze kupata angalau kutuliza nafsi hata upande wa chakula tu. Hili ndio jambo kubwa ambalo tunatoa wito kwenu, muungane na mdogo wetu hapa Bwana Uthman, ambaye kwa kiasi kikubwa sana amekuwa yeye ndio muhimili wetu tunaomkimbilia. Kwa hiyo ametaka thawabu hizi ziwafikie na nyie, lakini pia naye ana majukumu makubwa ni mengi, na sisi tuna majukumu makubwa na mengi. Kwa hiyo kuna wakati anahitaji aungwe mkono ili angalau basi mengine nayo yapate kwenda. Kwa hiyo mimi sina mengi, lakini ni imani yangu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutengenezeni yaliyoharibika. Allah atakupeni yale ambayo hamna nayo. Allah atayafungua yale yaliyokwama. Allah atawatengenezeni kila jema, hamtupi. Kila kimoja ambacho mnamuomba Allah kwa sababu ya ibada hii, kwa sababu ya amali hii, inshallah itakwenda kufunguka. Yule mwenye ugonjwa wa muda mrefu, basi kwa kupitia amali hii Allah atampoza, na kila gumu Allah atalilainisha, na kila zito Allah atalifanya jepesi Idhini yake. Asanteni sana, shukrani sana kwa kutusikiliza. Na Sheikh Othman, inshallah Mwenyezi Mungu akubariki kila la kheri na akutengenezee majambo yako nawe kwa juhudi yako hii ya kutusimamia sisi, lakini pia kutufikishia ujumbe huu kwa wengine, ili nao wapate kujua tuko ndugu zao ambao tunahitaji msaada wao. Ndugu zangu, huyu kijana tunamwamini sana sisi. Tafadhalini sana, chochote ambacho mtakifanya kupitia yeye, tuna imani kwa zaidi ya 100% kinatufikia kama kilivyo, na hajawahi kututaka asilimia zozote kwamba jamani, mmepata hiki basi angalau na mimi basi acheni hiki, angalau isukume umeme. Hapana, hata siku moja hajawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, chochote kipitisheni kwake kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kitatufikia, lakini lisiwe jambo tu la mara moja na la siku moja, bali liwe jambo endelevu, kwa sababu hali hizi tulizo nazo ni hali za kudumu, ni maumbile ya kudumu. Kwa hiyo tafadhali sana, chukua hii taarifa. Okay. Nitataja namba mbili hapa ambazo zinazonihusu mimi. Namba ya kwanza ni 0786 37 09 19. Hii inapatikana hata kwa njia ya WhatsApp. Lakini kuna namba nyingine pia ambayo niliyoitaja hii ni ya Airtel. Lakini hii nitakayoitaja nyingine ni ya Vodacom, ni 0745 58 90 11. Hizi insha Allah kwa mawasiliano yoyote yale, bila shaka utakuwa umenifikia. Asante sana, shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.